E bwana, mambo vipi?
Poa kaka, mambo vipi?
Safi. Paredi la wananchi hapo kesho, lakini leo ni kukabidhiwa kombe lenu hapa mkoani Mbeya. Ninyi kama wakazi wa mkoa wa Mbeya, ni mara ya pili mfululizo mnapokea kombe kutokea hapa uwanja wa Sokoine. Ninyi kama wana Mbeya, hii mmeipokeaje?
Nashukuru. Kwanza mimi sio mwana Mbeya. Mimi natokea Arusha. Naye pia nilikuja kwa sababu ya mechi, na baada ya mechi nilienda Tunduma kusalimia washikaji, na baada ya hapo nimerudi tena leo kwa sababu ya mechi. Kwa sababu hii ndio moja kati ya starehe zangu. Kwamba ilipo tupo.
Ilipo mpo.
Yani ilipo tupo. Ndio kauli mbiu yetu sisi watoto wa Arusha. Lakini pamoja na haya yote kwa sasa nipo maeneo ya Mpemba, Tunduma. Lakini tulikuwepo mechi iliyopita na sasa tumekuja tena kwa ajili ya mechi ya leo. Kuja kuangalia tunavyopokea yule mwali, tofauti na kumpokea mwali mpya. Kama ulivyomwona mtoto bado anaita. Katika moja ya makombe ambayo ni makombe ya kihistoria, hili nalo lipo katika historia hii. Asante, niambie.
Kwa hiyo maandalizi yenu sasa kuelekea kupokea kombe hili hapa mkoani Mbeya baada ya mechi yenu dhidi ya Tanzania Prison, nyinyi kama mashabiki wa Yanga mmejiandaje?
Kwa kweli kwanza, cha kwanza kabisa ambacho nashukuru na napenda labda ningesema kitu kimoja. Sisi tumejiandaa vizuri sana. Ndio maana ukiangalia baadhi ya matawi mengine, sio matawi tu, na hata jana nimetoka Tunduma, baadhi ya watu wamejiandaa. Leo tunalianzia hapa. Lakini baada ya hapa matawi yote, kila matawi wanakwenda kufanya pati kubwa ya kihistoria ambayo sasa tukimaliza hizo shughuli zetu tutakuwa tuna kazi moja nyingine moja tumebakiza Tanga. Hiyo ndio itakuwa ziara yetu moja ya mwisho kwenda kumchukua tena kale kamwali kingine ambako tumebakiza. Ndio jukumu letu sisi wananchi.
Faisal Salum tayari ametoka Young Africans ameingia Azam FC. Azam mnaenda kucheza nao kwenye mechi ya FA finali kule mkoani Tanga. Ni kama Azam wameactivate upya vita yenu ama upinzani wenu kuelekea mchezo huo. Wewe unazungumziaje?
Kiukweli binafsi yangu kama mshabiki kindakindaki, kwanza sio mshabiki, mwanachama wa Yanga, ambayo ninachosema ni kitu kimoja, yule ni bwana mdogo. Sisi kama Yanga kweli tulimpoteza mchezaji, lakini labda inawezekana kwenye vipengele vichache walishindwa kuelewana na baadhi ya viongozi, kwa sababu sisi kama mashabiki bado yule ni mchezaji na bado ni mtoto mdogo ambaye anapaswa kuendelea kulelewa vizuri na kuendelea kung'aa katika soka. Naamini kama angekuwa bado yupo Yanga leo tungeandika historia nyingine na Faisal tusingebaki naye. Lazima tungemuuza kwa jinsi alivyokuwa hadi sasa hivi. Kiukweli tunakiri tumepoteza jembe, na mpaka sasa hivi kiukweli bado pengo lake halijazibwa. Japo kuna tunatofautiana, lakini kiukweli pengo la Faisal bado ni kubwa sana. Ukiangalia hata kipindi cha nyuma wakati akiwa anacheza na Mayele, combination aliyokuwa nayo na Mayele tofauti na combination ambayo Mayele amebaki sasa hivi, hajapata pacha hadi sasa hivi. Kwa hiyo katika hali ya kawaida, cha kwanza sisi kama mashabiki tunambariki na tunamwombea akafanye kazi vizuri, kwa sababu mpira sio ugomvi. Kwa mfano sisi na Simba tukikutana ni bifu wakati wa mechi, lakini baada ya pale kuna maisha baada ya mechi. Kwa hiyo cha kwanza sisi kama mashabiki au mimi binafsi yangu nambariki kwa dua zangu zote akacheze mpira. Na tunakutana na Azam, sio kwamba sisi tumegombana na Faisal na hatuendi kukanyagana, tunataka kwenda kucheza mpira, basi mwisho wa siku apate kile ambacho kwa kizuri kutoka kwetu sisi na tubaki katika hali ya kawaida maisha. Unajua maisha sisi kelele zinapigwa na watu wengi, lakini ukikuta watu mtaani, ukikuta wachezaji wanaishi upendo.
Dau la Faisal wamesema kwamba linabaki kuwa ni siri baina ya pande mbili. Wewe kama shabiki wa klabu ya soka Young Africans, mashabiki wanahoji sana kuhusiana na dau. Kwa nini dau la Faisal halijawekwa wazi? Kwa nini imekuwa hivi? Wewe hii kwa upande wako imekaaje?
Nashukuru. Nachotaka kukuambia ukweli ni kitu kimoja. Kwanza mfumo wa Yanga tuliokuwa nao sasa hivi ni mfumo wa kisasa. Dr. Mshindo Msola alitutengenezea mfumo fulani mzuri. Sisi kama wanachama kuna vitu ambavyo viko nje ya pazia. Na mimi binafsi yangu ninaamini wakati ukifika jambo hili litakuwa wazi. Kwa sababu kama ulivyosikia jambo lile lilienda mpaka dogo akawa amelalamika, akaenda sehemu hadi akawa anamtumia kashfa baadaye rais wetu na vitu vingine. Inawezekana ni unajua mtoto kwa mama hakui. Na hata maneno ya watu wengine. Tena mimi ningependa sana kuomba baadhi ya mashabiki ambao kiukweli kwa namna moja au nyingine bado nao walimkosea Faisal wakiwa kama mashabiki wa Yanga. Hatukupaswa sisi kumkosea Faisal. Yule bado ni binadamu, tukitoka hapa tutaendelea kuishi. Kuna maneno yaliteleza, wale nao ni vijana. Na katika hulka ya vijana unajua, watu wakutana disco, wakutana wapi watakanyagana, kesho wataombana msamaha. Hayo ni maneno ya mtaani. Lakini binafsi yangu ningependa kuchukua fursa hii pia kuomba radhi kwa niaba ya mashabiki ambao kwa namna moja au nyingine wengi walimkosea Faisal. Kwa sababu bado tuna maisha mengine baada ya hapa. Hatujajua Tuna leo na kesho. Faisal bado ni mtoto wetu, kuna siku anaweza akaamua kurudi tena. Je, tutakataa kumkataa? Hatuwezi kumkataa. Mnaona kilichotokea kwa Morrison. Aliondoka kutoka kwetu kwa Kijeli, akaenda Simba, tukapelekana hapa kwenye kesi, akashinda kesi, lakini leo yuko wapi? Karudi kwetu. Na ndio maana napenda kusema kama kwa namna moja au nyingine, ningependa kutumia fursa hii kwa kuomba radhi kwa niaba ya mashabiki ambao labda walimkosea Faisal kwa kukengeuka, kuto kujua mpira vizuri. Tuangalie mipira wenzetu. Alafu sasa hivi ligi yetu imebadilika brother. Tunakwenda kwenye mpira wa kisasa. Tunategemea sasa hivi level tuliokuwa nayo na level tuliofika sisi hizi, na hata Simba wanajifunza pia kutoka kwetu. Tunakwenda kwenye ligi ambayo sasa tumekuwa ligi bora. Tunatakiwa tubadilike, hii mifumo tuachane nayo. Tuingie kwenye mifumo ya kisasa. Tukafanya usajili, tuache mambo ile ya kukashifiana. Ni sawa na mimi labda sasa hivi nianze kuikashifu Simba, hapana. Yule ni mtani wangu, atabaki kwa mtani wangu. Tukutane kwenye game, akinipiga fresh. Akinipiga fresh. Ni sawa na sasa hivi nikikuuliza. Maana sasa hivi mtaani sasa hivi tuna vita kubwa. Maana vita imebadilika sasa hivi. Vita kubwa iliyobadilika sasa hivi ni vita baina ya Simba na klabu ya Yanga. Na sio hivyo tu. Ni vita baina ya Mayele na Ntibanzokiza. Kwa nini Ntibanzokiza ampiga magoli 5?
Umenikumbusha kitu kwa Saido pamoja na Fiston Mayele. Mayele mabao 16 lakini hajawahi kuifunga Tanzania Prison. Unadhani leo hii inaweza ikawa ni nafasi yake kujiongezea mtaji wa kuelekea kutoa kiatu cha ufungaji bora?
Ninaamini, alafu tofauti na kuamini, ninaamini leo tunaweza tukachukua magoli zaidi ya mawili kutoka kwa Fiston Mayele. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mbili. Cha kwanza, unajua relax yeye mwenyewe kama mchezaji. Na sababu hii kwanza mimi nashukuru Mungu Faida kitu alichokifanya. Itamuongezea Mayele chachu. Kwa nini mtu amekuja kuscore magoli 5 game moja wakati alishamwacha akijua kwamba hakuna mtu yote ambaye angeweza kumfuata? Kwa hiyo leo atacheza kwa kiwango cha hali ya juu kuhakikisha kwamba ana score kwa namna yoyote ili kujiongezea mtaji. Kwa sababu naamini leo binafsi yangu, sitabiri japo mimi sijawahi kubeti. Naamini Saido leo ataongeza goli. Na akiongeza goli wakiwa magoli sawa kwa sawa, Saido lazima atachukua kiatu kwa sababu ana assist nyingi. Na kama mchezaji yote ambaye anaujua mpira lazima utasema ukweli. Na kwa sababu kilichotokea bifu ya Simba sasa ni kuhakikisha Saido anafunga tu. Ndio kanuni mbiu yao na tunaijua bahati nzuri. Sasa na mimi binafsi yangu ninaamini kupitia mpira wa leo na sisi tunakwenda kwenye vita. Na vita yetu kwa sasa si na Tanzania Prison. Vita yetu tunakwenda kuhakikisha kwamba na tumekuja kwa wingi kuhakikisha kwamba tunamuongezea nguvu Mayele ili aweze kuscore. Ili aweze tuweze abebe kiatu. Unajua vile viatu viko hivi, kimoja tayari kimeshakaa kapuni. Sasa bado roho itamuuma pale ambapo hajabeba kiatu cha ligi kuu. Haina maana yote kuwa mfungaji bora wa CAF alafu umeshindwa kuchukua kiatu cha ligi, wakati huo timu yako bora inakwenda kuchukua vikombe zaidi ya viwili. Sababu naamini cha Azam nacho ni cha kwetu. Kwa hiyo katika hali nachokiamini tunakwenda kushangaza leo Ntibanzokiza na klabu ya Simba.
Bwana, Shukrani.
Asante sana kaka.